Anapita huko. Sasa ndo anakuburuza wewe, yaani anakutoa kwenye reli wenye anasema, yaani umekaa pazuri, anakusukumia huko, kafie mbali. Laana lake ataka akupe wewe, ile bahati mbaya yake aliyokuwa nayo, nataka mshirikiane wote, muwe na bahati mbaya. Kwa hiyo jamani, mimi naomba nisiendelee sana, na namuona Sheikh Pakistani kaingia hapa. Inshallah, naomba kidogo azungumzie walau kwa ufupi kuhusiana na jambo hili la Lailatul Qadr. Inshallah. Sheikh endelea hata dakika ngapi inshallah.
Lakini kubwa alilozungumza Sheikh, anazungumza istiqama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika Qur'an, istaqimu kama umirta, kuwa na istiqama wewe kama sisi tulivyokuamrisha. Lakini pamoja na hayo Allah anamwambia alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, thumma istaqamu. Sasa jambo la istiqama si jambo dogo, kutokuyumbishwa, kutokufanyaje. Tabi mmoja anaitwa Siri Sakata rahmatullah alayhi, alipata miungo kidogo, lakini akafundishwa istiqama na mti, mti ukamfundisha istiqama. Lakini ndugu zangu, la mwisho, al-istiqama ashaddu min al-karama, istiqama ni jambo kubwa kuliko karama. Al-istiqama ashaddu min al-karama. Ibilisi alikuwa akimchezea bwana mmoja mcha Mungu mmoja, bwana istiqama kweli, mimi nakwenda kuukata mti fulani, kwenda kuukata mti fulani. Akachukua panga, anataka kwenda kuukata mti, Ibilisi anakutana naye njiani, anamwambia bwana, kwani kwa nini ukukate ule mti hivi, unataka shida yako nini? Anampa kidogo, anarudi, anarejea. Ah, bwana mimi naenda kukata bwana, shida yako nini? Anarejea. Sasa ndugu zangu, istiqama. Na tutapataje istiqama? Twendeni tukasome au tusomeni au tukaeni na waliosoma au tuwaulize waliosoma. Lakini mwisho ndugu zangu, la kumalizia, usiku ni cheo, ni usiku wa kujituma hasa. Ipo hadithi kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yaumul hamis, kama itaangukia katika ile masiku ya witr, basi ndio siku kusudiwa hasa. Watu wanatakiwa wafanye jamani. Hadithi ya Ibn Umar anatuambia Sheikh wetu kwamba ni mwezi 20 na ngapi? 27. Lakini Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Sasa wewe hebu fikiria Sheikh wangu, kama itakukuta utaonekana wasoma Qur'an, utaonekana umesimama katika kisimamo, utakutwa huko katika dua, utakutwa huko ndani ukifanya ibada zako, basi utahesabika wewe khairun min alf, miaka mingapi hiyo? Miezi mingapi? Khairun min alfi shahr. Sasa mambo makubwa haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tukaeni na tufanyeni, tutekelezeni haya tunayoambiwa, tusiyumbishwe yumbishwe, tusipende kusikiliza sikiliza, sababu kusikiliza sikiliza ni kubaya, au sio? Ukisikia kiangalie kwanza, usipende kile utakaolisikia na wewe useme, au sio? Sio kila utakaolisikia kala fulani na wewe una fulani hivi, kala fulani na wewe fulani hivyo hivyo, kuna kala kuna kala. Sasa kila wakala inakuwa tabu, lakini tukiwa na maulama, tukiwa na wanachuoni, basi utapata kufanya, utapata kuelewa. Kubwa ndugu zangu, istiqama. Ulimwengu wa leo, mujtama wa Kiislamu umeharibika sana. Kila mtu ndugu zangu hatetei dini, bali anatetea sehemu yake aliyokuwa nayo. Kila mtu anafanyaje jamani? Watu wanakutana, kila mtu pale alipo, na kila mtu anajiona yeye yuko fanyaje, yuko sawa, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua nani aliyoko sawa katika sisi. Kwa hivyo tuweni na istiqama, hilo ndio jambo kubwa. Haya machache ndio yachukua niliyozungumza, basi tuyachukueni na tuyafanyie kazi kwa vitendo. Assalamu alaykum warahmatullahi.
Tuwe na nini? Msimamo. Narudia tena, tuwe na msimamo. Idi iendekaa Jumatatu au Jumanne, ila kuna watu wengine wataswali siku mbili hizo zote. Wapo hao, wapo kwamba ataswali Jumatatu na Jumanne sababu ya kuyumbisha. Sasa idi yako ni ipi wewe? Jumatatu umeswali hapo ukala, au Jumanne tena waswali, idi yako ni ipi? Ya Jumatatu ya Jumanne? Kwa hiyo lazima tuwe na msimamo. Baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.